Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena nyumbani mwa Bwana. Tunaendelea na semina yetu nzuri ambayo Mungu ameturuhusu kuwa nayo katika juma hili zuri la WWK. Ninaamini kama siku ya jana ulikuwepo au uliifuatilia katika mitandao, kipo kitu Mungu ameongea nawe. Kwa hiyo ninapenda kuwakaribisha wote. Ninaomba kila mmoja wetu ategemee jambo kutoka kwa Mungu. Na kwa maana hiyo nisichukue muda mrefu, naomba sasa nimkaribishe mnenaji wetu wa leo, mama yetu mzuri. Karibu Bibi Tibe. Karibu sana na Mungu akubariki. Amen. Karibu sana. Labda kabla hajaanza, ninaomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya mama yetu mzuri. Baba yetu na Mungu wetu, uketie mahali pa juu sana palipoinuka. Hakika wewe ni Mungu, na ndio maana maserufi wanakuinamia wakikusifu. Jioni ya leo Bwana, tunaamini unalo neno ambalo umeliachilia katika moyo wa mama yetu mpendwa, ambaye Bwana anakwenda kulisha mioyo yetu. Roho Mtakatifu, karibu mahali hapa ukapate kuwa mwalimu mkuu. Kwani Bwana tunaamini kabisa kipo chakula cha kuisha mioyo yetu. Ninamweka mtumishi wako katika mikono yako. Roho Mtakatifu umtumie kama chombo. Amenyenyekea kwako na kukubali kukanyaga katika madhabahu hii kwa ajili yetu. Mtumie akanene sawasawa na wewe upendavyo. Ni katika jina la Yesu Bwana ninamkabidhi kwako. Amen. Karibu.
Nitangulia kumshukuru Mungu, Mungu wetu ambaye ametujaza uhai leo, akalinda, akatupa tena zawadi ya kuishi. Maana si wote, wengine wamelala, wako wengine wako intensive care, wengine wanazikwa. Wewe na mimi tuko kwenye karamu. Haleluya. Haleluya. Kama kawaida yangu nilitamani jinsi mnavyopendeza, kwa sababu katika maisha yangu niombalo siku zote ni uhai kwa watoto wangu. Nikiwaona mmekaa mahali pa sahihi hapa na mmefunikwa na utukufu wa Mungu, najisikia kumtukuza Mungu. Naomba umtingishe mwenzako, mwambie nakupenda. Mwambie nakupenda. Mwambie tunaenda mbinguni. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Namshukuru Mungu amenitia nguvu, maana jana nilikuwepo mahali hapa nikagusishwa upako na vijana. Unajua si tukiwa mbinguni, nimeamka leo nina afya na nguvu, alafu Mungu ameniuisha nimekuwa kijana kama nyinyi. Haleluya. Daudi ilipozeeka wakasema vijana wamtie joto. Najisikia vizuri napolikuta kanisa la vijana. Vijana ni nguvu kazi. Mungu anawatamani vijana kwa sababu ndio vifaa vizuri vya kumfaa. Mungu anatamani vijana kwa sababu ndio wenye kulibeba kusudi lake juu ya Tanzania. Mungu anataka vijana kwa sababu vijana ndio nguvu kazi ya jamii. Na vijana wanasema wana nguvu, si ndio jamani? Mshangilie Bwana Yesu vijana kwa sababu mna nguvu. Mungu anawatamani nyinyi kwa sababu ni nguvu kazi ya kila kitu. Sijui naona labda kuna wengine ni wageni hatukuanza nao jana, tusije tukaachana, au wengine somo mmeshaliona kwenye mitandao. Kuna ambao wamekuja leo hawajalisikia. Wote tulikuwepo. Wote tulikuwepo.
Wewe ambaye hukuwepo na hujawahi kulisikia vizuri, tulikuwa na somo zuri jana mahali hapa, lakini tukizingatia kwamba wiki hii ni wiki ya wanawake, tumepewa zawadi na Mungu kwamba siku 7 hizi basi jinsia ya kike tuweze kutumika kwenye nafasi yetu kama wanawake. Lakini tunajisikia kufurahi kwa sababu Mungu alipoumba vyote havikukamilika mpaka alipomweka mwanamke. Ndani ya mwanamke yupo nguvu isiyokuwa ya kawaida. Mwanamke yeye ni mzao wa wote walio hai. Mwanamke ndio mwenye ufunguo wa kila aina ya mazingira yanayohusu jamii. Huyo huyo mwanamke unayemuona. Kwa hiyo Mungu ametupa wiki kama wanawake. Tukasema kwamba kweli katika kanisa letu la Tanzania Assemblies of God kuna idara ni nyingi sana. Kuna wanawake, kuna vijana, kuna wababa, kuna watoto, kuna uinjilisti, kuna umisheni, kuna maombi, kuna maandiko. Lakini hizo idara zote zipo ili kukufanya wewe uwe mtumishi wa karibu. Ukienda kwenye makusudi yetu na shabaha zetu za WWK unakuta kwamba ni kukufanya uwe mtumishi wa karibu. Kwa hiyo somo langu lilihusu utumishi, lakini nikaenda kwenye kipengele cha kumtumikia Mungu kwa kumjua. Na tukasoma katika maandiko ya somo Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 9 hadi wa 10. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 9 hadi wa 10. Tukasoma tena Ayubu sura ya 22 mstari wa 21 22. Ayubu 22 mstari wa 21 na 22, na Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17. Na kusudi la Mungu kutuumba, tukaona Mungu ametuumba ili tumfanane kwa moyo na kwa akili. Ametuumba wewe na mimi ili atushirikishe vile alivyo na yale anayoyafanya. Ametuumba ili apate viumbe wa kukaa nao watawale mbingu na nchi pamoja na yeye. Ndio maana ya kutuumba. Alitamani hayo mambo. Kwa hiyo kwamba sisi tumekirimiwa utumishi uliotukuka wenye hatima ya umilele. Tendo la kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wetu kunatuleta katika uhusiano wa utumishi mkuu pamoja na Mungu mwenyewe. Tukaona katika Mathayo 20, Mathayo 28 na mstari wa 20, nasema kwamba yeye ametuagiza tufundishe, tujali yetu tuliofundishwa, tulioamriwa, lakini mwishoni anasema nitakuwa pamoja nanyi hadi ukamilifu wa dahari. Tukaona Yohana 17:18 Yesu anasema tumetumwa. Anasema kama nilivyotumwa na watuma. Tukaona kwamba tuko kwenye utumishi. Tukaona kwamba huwezi kuajiriwa kazi bila kujua wajibu wako, mahali yako, mapato yako na nini. Kwa hiyo tukaona kwamba kitu cha kumtumikia Mungu vizuri, ili tumtumikie mtu vizuri, ni heri tumtumikie kwa kumjua. Lakini tukaliona somo letu katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza 28 mstari wa 9 hadi wa 10. Mtumishi wangu mtu wa Mungu Daudi anamaliza kazi, anamkabidhi mwanae Suleimani, anampa mausia. Tukaona mausia yale matano ambayo alimpa mwanae katika kile kifungu cha somo tulichoona. Kitu cha kwanza alimsisitizia amjue Mungu wa baba yao. Akasema mjue Mungu wa baba yako. Alimsisitizia sana ili asimchanganye Mungu wa baba yake na miungu nyingine. Na la pili tukaona kwamba amkazia kwamba mtumikie Mungu kwa moyo mkamilifu. Hapo kwenye moyo ndio shamba la utakatifu. Hapo kwenye moyo ndio wakati mwingine kumekaa mambo mabaya. Biblia inasema kuna mambo ya kufisha hapo kwenye moyo. Hapo kwenye moyo ndio penye kitivo cha uzima. Tunaona katika Mithali 4 mstari wa 23 anasema linda sana moyo kuliko vilindavyo. Hapo hapo kwenye moyo, kwa sababu ndiko kwenye chemi chemi ya uzima. La tatu tukaona kwamba akamuhusia kwamba moyo wenye nia ya kumkubali. Nia. Ukitaka kufanya kitu vizuri, nia yako inayokuelekeza kufanya kile na kile, nia ni nini? Kwa hiyo awe na nia ya kumkubali Mungu. Na la nne akamuhusia kwamba au Mungu utafuta tafuta mioyo yote na kutambua mawazo na fikra, ili atambue kwamba Mungu haangalii mavazi, haangalii fashion, haangalii kitu chochote, anaangalia huko kwenye moyo wako kuna nini. Na la tano akasema umtafute, ukimtafuta ataonekana na ukimwacha atakuacha. Kwa hiyo tukaona sisi tumeitwa tumtumikie Mungu, tunayofanya ni maandalio huko tunakokwenda. Tunalo tumaini kwamba tukitoka hapa sisi ni wasafiri, tunakwenda mbinguni, na tunaimba vizuri, mbinguni kuna makao mazuri, mbinguni kuna hiki, mbinguni tavalishwa taji, mbinguni. Lakini haya tufanyayo mahali hapa ndio hayo maandalio ya tunakokwenda.
Na tukaona kwamba yale tunayoyaamini kwa moyo ndio yanayotuongoza kwenye matendo. Unayoyaamini kwa moyo ndio yanaongoza kwenye matendo. Tukasoma Yohana 14 mstari wa kwanza kwamba Yesu anawaambia wanafunzi, yalikuwa mazingira sio mazuri, anaondoka. Yesu anaondoka, walimzoea, lakini akawaambia msifadhaike mioyoni mwenu, niamini mimi, mwamini na Baba, naenda huko kuandalia makao. Kwa hiyo msimamo wetu ndio unaozalisha nguvu ndani ya mioyo yetu, msimamo tulio nayo, na maamuzi halisi ndio yanayotawala mawazo yetu. Na lazima tunapotaka kumtumikia Mungu tumtumikie Mungu tukimjua. Tunamtukia Mungu huyu yupi? Tunamtumikiaje? Tukaona mambo matano ya kutujulisha huyu Mungu tunayemtumikia wewe na mimi. Jambo la kwanza tukaona kwamba Mungu ni yule yule, amekuwa mwaminifu tangu zamani na sasa na hata milele yote. Huyo Mungu unayemtumikia ni yule yule aliyetembea na taifa la Israeli miaka 40 jangwani pasipo vuli masika, wakila wakinywa, nguzo ya moto iko juu yao, wingu linawafunika. Ni huyo huyo aliyewaponya kina Shadrach, Meshach na Abednego kwenye tanuru la moto. Ni huyo huyo aliyeinua watumishi mbalimbali. Yeye angalii msomi, anaangalia ka Daudi kachunga ng'ombe kule, akakachukua kamekuwa katumishi. Huyo huyo huyo. Kwa hiyo ni Mungu yule yule, amekuwa mwaminifu tangu zamani na sasa na hata milele yote. Anaheshimu maagano yake katika Kumbukumbu la Torati sura ya 7 na ule mstari wa 9. Na la pili tukamwona Mungu ndiye mwenye uwezo wote juu ya hali zote, vitu vyote na watu wote. Kama mtu unayemtumikia na unamjua Mungu unayemtumikia, yupo juu ya uwezo, juu ya vitu vyote, hali zote, mpaka watu wote. Ni kitu gani kinaweza kikakutisha? Kwa sababu vitu vyote viko katika uwezo wake. Na la tatu tukaona ahadi zake ni msingi wa uhakika kwa ajili yetu. Akiahidi anatenda. Tena yeye ni mwaminifu, akisema atakulinda, atakutetea, atakutunza, atakuponya, ni kweli, sio kwamba anaahidi uongo. Na la nne tukaona kwamba yeye katika hilo ahadi zake ni za uhakika. Kama unaandika ni kitabu cha Hesabu sura ya 23 mstari wa 19, hasemi uongo. Na Tito sura ya kwanza na ule mstari wa pili, kitabu cha Tito. Yeye ni mkweli, mwenye haki na mwaminifu kwa yote aliyoyaahidi kuyatenda. Na la nne, hatuna msaada kwa mwingine. Sisi tuliokoka hatuna msaada kwa mwingine. Nenda huko, nenda huko, lakini sisi hatuna msaada kwa mwingine. Yeye ndiye msaada wetu. Na la tano tukamalizia kwamba uwepo wake kwenye maisha yetu ni sisi ni tayari ni washindi. Kwa hiyo tukimjua Mungu siku zetu zitang'ara na kuwa na ustawi. Jana tuliishia hapo. Siku ya leo tunaendelea na kipengele kinachosema tunapaswa kufanya haya ili utumishi wetu uwe halisi. Haya ambayo tutayatamka hapa ndio tunayopaswa tufanye ili utumishi wetu uwe vizuri, uwe halisi, na huo ndio utumishi unaolenga kumtumikia Mungu wa kumjua. Unapotumika kwamba unamjua Mungu ni yule yule, Mungu habadiliki, Mungu yupo juu ya hali, hakuna kitakachokutisha, ije njaa, ije jua, ije mafuriko, hakuna kitakutisha. Utasimama, utakuwa na mkazo sahihi, maana mkazo sahihi utawala mawazo. Mkazo sahihi ni daraja la matumaini, na huku ukimjua Mungu unayemtumikia. Kwa hiyo leo tunapaswa kufanya haya ili utumishi wetu uwe halisi. Kitu cha kwanza, wewe na mimi ambao tunasafiri kwenda mbinguni, tulioitwa kwenye utumishi huu wa kumtumikia Mungu. Tumeona makusudi ya Mungu kutuumba. Alituumba tumfanane kwa moyo na kwa akili, na anakutamani na anakutegemea wewe. Kizaliwe kizazi cha wacha Mungu, kizaliwe kizazi wewe ndio unatakiwa ukisababishe, si mwingine. Ndio utumishi tulio nao. Amekuita ili akushirikishe vile alivyo na yale anayoyafanya. Ndio maana tumepewa mamlaka. Kuna watu leo jini likitokea wanasambaratika, lakini wewe unajiamini tena unafanya kidogo kwa jina Yesu toka. Wewe tu haijalishi wewe ukoje, kadogo umesoma ukisoma, lakini ile mamlaka kwa sababu nini? Wewe ni mtumishi wa Mungu, amekuweka, amekushirikisha vile alivyo na yale anayoyafanya. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Wewe ni mtu wa tofauti. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukifanya katika maisha yetu, hasa katika nyakati tulizo nazo za jioni. Hizi ni saa za jioni, tuko kwenye nyakati mbaya, mbingu zinaandaa unyakuo, yaliyotabiriwa kwenye Biblia yametimia. Nyakati za mwisho zitakuwa ni za hatari. Hapa watu wengi wanapoteza.
Ndio maana utamuona mtu anaamka asubuhi, anaandaa biashara yake vizuri, anaenda anapanga, anachangamka, anatamka bei, lakini ikifika saa 10, 11, 12, na wale wajanja wanaendaga kununua saa 12. Kwa nini? Watu wametoka kwenye malengo. Alikuwa anauza 500 500, ameshusha ameweka 200, amepoteza malengo. Alikuwa anauza 500 500, ameshusha ameweka 100 100. Nini? Amepoteza malengo. Lakini saa hizo za jioni kwetu sisi ni saa za kukazana ili tulipe yale ambayo hatukufanya, tuyafidie. Rimo kosa yabo hintarabo, tuyafidie, tukijua kwamba ni saa za mwisho, haijalishi umeokoka lini, kwamba ni saa za jioni, ni nyakati tulizo nazo ni za hatari. Wewe lazima uwe na jitihada ili kufidia yale ambayo umefanya ukufanya. Mwaka jana ulifanya mangapi? Una miaka 10 umeokoka, umefanya mangapi? Sasa ni wewe kujitahidi ili ufidie yale ambayo kufanya. Mtu mwenye akili ni mtu wa namna hiyo, kwamba saa za jioni mtu anakumbuka kuangalia milango, je, imefungwa? Anahakikisha. Mtu mwenye akili hawezi kuacha vyombo ovyo. Wanawake wanachangamka, ingiza vinu, ingiza majiko, ingiza masufuria, ingiza. Kwa nini waingize? Ingiza jamani, jikoni mmefunga. Jamani wamama mpo? Jamani wamama mpo? Unaweza ukaacha tu imefika jioni. Mchana hatuhangaiki, nguo zimejaa kwenye huko kwenye kamba, tuna shida, vyombo viko huko tu. Lakini ikifika jioni, mtu mwenye akili anayejua kwamba ni saa za jioni anahimiza, jamani ingiza vyombo, angalia. Na milango anafunga mara mbili mbili, maiti anafunga, anatingisha tingisha kabisa, anaangalia usalama. Kipindi tulicho nacho ni kipindi cha jioni. Kwa hiyo kitu ambacho tunataka tukifanye tukishamjua Mungu tunayemtumikia ni jitihada. Lazima tuwe na jitihada. Tabia inayojengwa kwa hiari, kutii kwa kusikiliza na kutekeleza ambayo Mungu anayaagiza. Tabia inayojengwa kwa hiari, usishurutishwe kuna ibada leo, usishurutishwe kuna idara, usishurutishwe kwamba leo ni siku ya siezi. Au yani ni wewe tabia ya kujijenga mwenyewe, jitahidi ujenge tabia ya hiari, uwe mtii, uwe ni mwepesi wa kusikiliza na kutekeleza ambayo Mungu anayaagiza. Ndipo utakapomtumikia Mungu wako vizuri, kumjua huyu ambaye ni yule yule amekuwa mwaminifu tangu zamani na sasa na hata milele yote, na anaheshimu maagano yake. Utamuona kwenye maisha yako, utamuona. Na kitu cha pili ambacho tunapaswa tukifanye ili utumishi wetu uwe halisi ni kuthamini uhusiano na Mungu, ule uhusiano wa ndani ya moyo kuliko nje. Uhusiano wa ndani ya moyo kuliko nje. Najua wakati mwingine hatuangalii uhusiano, tunaangalia wa nje. Mtu anaweza kuja kwenye ibada kama tulivyokaa, ametoka nyumbani, huwezi kujua nyumbani ametoka na nia ipi. Pengine amekuja kwenye nia ya kukusanyika, wamuone amekusanyika. Tukitoka kwenye ibada, akitoka hapo nje, ukamwambia hivi somo lilihusu nini somo la leo, anajikanyaga. Lakini sio nyinyi, watu wengine. Anajikanyaga somo, unajua, na ameandika huyu mtu. Lakini sasa huyu mtu ukija kumchunguza utagundua kitu, kwamba kuthamini uhusiano wa Mungu wa moyoni kuliko nje. Uhusiano wa ndani ya moyo kuliko nje. Nje watakuona hivi ulivyo. Nje unaweza ukasema hawakuniona, kaniona nani? Lakini ukijua Mungu wako yupo juu ya hali zote, vitu vyote na watu wote, utaogopa. Kuthamini uhusiano wako na Mungu wa ndani kuliko nje. Mtu anaweza kawa anaimba hapa, ni kuimba tu anaserebuka. Na kuimba kunapendeza kwa sababu wanadamu tunapenda sana sifa na tunajua Mungu wetu anaketi kwenye sifa. Lakini anaimba hapa nje, hapa hapa, sio ndani, hapa nje. Unaweza kainua mikono, tunaingia kwenye ibada ya kuabudu, anaabudu, anainua na mikono, lakini ukija kuangalia ni huku nje, anaonyesha anaabudu, lakini uhusiano wake wa ndani kwenye moyo haupo. Tukitaka kumtumikia Mungu wetu huyu kwa kumjua na tumuone kwamba ahadi zake ni za kweli, tumuone kwamba yupo juu ya hali zote, lazima tuangalie mahusiano yetu na yeye wa ndani kuliko nje. Yaani picha ulio nayo kwenye moyo ikupeleke kwenye mfumo wa maisha. Picha ulionayo kwenye moyo ikupeleke kwenye mfumo wa maisha yaliyojaa imani. Ikupeleke kwenye mfumo wa maisha yaliyojaa imani. Ninatembea na mjua Mungu ni mwaminifu, ni yule yule jana, leo, hata milele na kuendelea. Ni yule yule aliye juu ya hali zote, vitu vyote na watu wote. Ni yule yule ambaye ahadi zake ni msingi imara kwa ajili ya maisha yangu. Ni yule yule, mimi sina msaada kwa mwingine, ni yeye tu. Ni yule yule mimi, yeye kuwa ndani mwangu, mimi ni mshindi. Hiki na bo. Hicho ndio kijae ndani ya moyo wangu. Iwe ndio picha inayojaa ndani ya moyo wangu, kisiwe kingine. Kiniingize kwenye mfumo ya maisha ya imani. Maana imani ni bayana ya mambo hayapo, lakini lazima tuyafanye yawepo. Imani ni nguvu ya kututoa kwenye kutoweza. Kule ulikuwa uwezi, imani na kuondoa huko kwenye imani na kupeleka juu. Imani ni ile hali ya kumtumainia Mungu katika mambo yako yote. Sina msaada kwa mwingine, yeye ni Mungu. Piga ua ni mafuriko, nitamshikilia. Piga ua ni moto, mimi nitamshikilia. Piga ua wanipendi, mimi ananipenda zaidi. Wananichukia, mimi ananipenda. Maadamu Mungu ananipenda, wanichukie wote, wanikatae wote, mimi nitamng'ang'ania Mungu wangu. Ri Mosai, haleluya. Picha ulionayo moyoni, una picha gani katika utumishi ulionao? Mtu uliyeitwa na unajua ni mtumishi, alafu tumebatizwa sifa nyingi. Ni mtumishi wa Mungu, ni mtoto wa Mungu, mtakatifu wa Mungu. Hiyo haiangalii lika, haiangalii si umesoma mpaka lini. Ni upendo wa Mungu. Yeye alienda akakuchagua katikati ya kabila lako kule. Wengine hapa familia zetu hawajaokoka, umeokoka wewe mwenyewe. Wengine hata ukoo mzima hawajaokoka, umeokoka mwenyewe. Wengine hata mtaa unaoishi haujaokoka, kuna wawili watatu, labda wewe wanne. Wewe umependelewa, umechaguliwa. Mungu anatamani mfanane kwa moyo na kwa akili. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Mungu anatamani akushirikishe vile alivyo na yale anayoyafanya. Mungu anatamani, anakutamani atembee pamoja na wewe hapa, mtawale mbingu na nchi pamoja na yeye. Lakini lazima uhusiano wako na Mungu. Katika Zaburi ya 101 na ule mstari wa 6, naomba anisaidie kusoma mtu mmoja. Nisaidie kusoma Zaburi ya 101 na ule mstari wa 6. 101 na ule mstari wa 6. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Zaburi ya 101 na ule mstari wa 6. Macho yangu yatawaelekea waaminifu katika nchi, hao wakae nami. Naye aendaye katika njia kamilifu ndiye atakayenitumikia. Wewe unayeitwa mtumishi wa Mungu, hizo ndizo kanuni, kwamba macho yangu yatawaelekea waaminifu katika nchi, hao wakae nami. Yeye aendaye katika njia kamilifu ndiye atakayenitumikia. Ndio maana nasema lazima uwe na uhusiano wa ndani ya moyo kuliko nje. Kuthamini uhusiano wako na Mungu. Na Mungu ana kitu kizuri, anasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora, ndio anaopendezwa nao. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Kwa hiyo tunapozungumza habari za kuthamini uhusiano, lazima ulinde utakatifu wako. Anasema yeye anapita, anapita, anakaa mahali pa juu sana palipoinuka, pamoja na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili afufue ile mioyo ya waliotubu. Kama mti umepandwa, ni mbegu umepandwa, kuna wa kunyunyizia ni Mungu mwenyewe, kuna kuweka mbolea ni Mungu mwenyewe, huyo ambaye yeye ndiye amekuita. Kwa hiyo unapotenda mambo mazuri kama anavyosema huyu mtu, mimi nitamwelekea huyo ambaye yeye ndiye anatenda katika njia kamilifu, huyu ndiye atakayenitumikia. Kuangalia uhusiano ili utumishi wetu uweze kuwa halisi. Kukaa chini ya kivuli cha uwepo wa Mungu wakati wote, ili wakati wa hatari au matatizo yanapokuja, sisi tuwe tayari katika mahali panapofaa. Tuko duniani, tuko duniani. Kwa hiyo kile kivuli cha Mungu kiwepo juu yako, ule unapojali maagizo yake, unaposikia kama tulivyosema andiko letu la kwanza, Tabia ya hiari ya kutii na kusikiliza na kutekeleza ambayo Mungu anakuagiza. Unafunikwa na uwepo wa Mungu wakati wote, ili wakati wa hatari au wakati wa matatizo yanapokuja, mimi na wewe tuwe tayari katika mahali panapofaa. Tuko kwenye kipindi kigumu, tunaona mambo mengi yanatokea. Mambo yanatokea sana. Lakini Mungu wetu, tunapokuwa tumefunikwa na uwepo wa Mungu, tunakuwa mahali panapofaa. Sawa, bado tuko duniani. Sawa, bado tunasafiri. Tunakutwa yale, tunakutwa yale. Tunakutwa na yale, tunakutwa na yale. Ulipita ugonjwa wa corona. Mimi nilikuwa nimeitwa na Wakenya kwenda kuwahudumia wanawake. Sasa nilivyokwenda huko, nilivyorudi, corona ikanibamba. Sikujua kama ni corona. Nikawa na homa hapo, nisijui, mwili wote unaniuma, watoto wakanibeba, wakanipeleka hapo hospitali ya Dar Group. Kijana yule amelelewa na vijana wangu, yeye ni daktari. Akawaita watoto wangu akawaambia, jamani, nimempima mama, mama ana corona. Sasa nawaomba, siwezi kumwambia mwende nyumbani mkamtenge, mimi siwezi kumlaza, nikimlaza atakufa. Wodi hizi za hapa wengi wanakufa kwa kukosa huduma. Watoto wangu naona kila mtu anayeniangalia analia. Basi lakini kule kulia nikapata kitu. Amesema amenipima watoto hawajaniambia, alafu wanasema hivi nini? Nikaenda nyumbani. Na usiku huo kifua kikawa kinabana sana. Lakini nilishika kiti kwenye sofa nikang'ang'ania hivi. Nikawa namwambia Mungu toka nimeokoka, namwambia Mungu na nilikokuwa, namwambia Mungu na yale niliyokuwa nayafanya, namwambia Mungu baba yangu wewe umeweza kuniacha niangamie. Ulisema uponyaji ni chakula changu, magonjwa ya kimilisi hata karibia, hata kama yakikaa utayaondoa, ni wakati wako. Sasa ruhusu, kama inakupendeza nilale basi ruhusu, kwa sababu najua nakuja kwako. Nikapitiwa na usingizi. Mume wangu akawa anamwambia msimtingishe, mwache, mke wangu mwache. Watoto wao wanaogopa sasa, maana wameshaambiwa corona na wamerudi sasa. Wao watoto nao hawakuweza kuficha, na baba yao wakamwambia. Baba akasema kama mke wangu anakufa basi nitakufa naye, mimi siwezi kumkimbia. Nilipokuja usingizini niliona kama mtu ananipiga hivi. Amka. Na nilikuwa siwezi, hii miguu ananibeba hivi. Yaani nguvu sina kabisa. Nikaona nimepiga hatua ya kwanza, nimepiga hatua ya pili, nikasema mume wangu nimepona. Kansa ilibakia pale pale. Corona ilibakia pale pale. Sikuendelea tena na corona. Yaani ungekuja uliyeniona leo ukiniona jana utasema sio huyu au alikuwa na act. Nikaamka ni mzima, ni mzima. Kwa nini? Tunapokuwa na mahusiano mazuri na Mungu wetu, bado tuko duniani, hatujafika mbinguni. Kwa hiyo yanapokuja matokeo haya, matatizo yanapokuja, tuwe katika mahali panapofaa. Likitokea una jambo gani ambalo utamwambia Mungu, Mungu hapa. Kama kusikia na kutii maagizo anayokuagiza Mungu huyatendi, unakuja kwenye ibada unavyotaka, unakwenda wakati mwingine unapotea hata wiki nzima haupo, halafu hauko kwenye idara yoyote, kwa vijana haupo, kwa wamama haupo, kwenye kuimba haupo, wewe hata kwenye kuimba kijana bado una sauti nzuri haupo, wewe ni mtu tu unakuja kanisani, unakuja unakaa, unasema mimi nimeokoka, basi mimi nimebatizwa, mimi ni MTAG. Mbinguni hatuendi TAG, limo sai. Hatuendi TAG, mbinguni anaenda mtu. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Sasa inapokuja shida, yanapokuja matatizo, bado tuko duniani. Ili kwa sababu unatulia kwenye uwepo wa Mungu kwa kutii kwako kwa hiari na kusikiliza na kuheshimu yale maagizo, hata unapopita kwenye mapito ambayo ni magumu yanayokuta ulimwengu wote, ndipo anaposema katika kitabu cha Wakorinto kwamba duniani sasa tunapita kama wengine wanavyopita, lakini anasema sisi tunao mlango wa kutokea. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Anasema jaribu litakuteni la kawaida wanadamu wote wakaujua uso wa dunia, lakini tunao mlango. Lakini huo mlango upo kwa ajili ya nani? Huyu mtu ambaye yeye ana jitihada, mambo yake ya mahusiano na Mungu wake ni ndani ya moyo kuliko nje, sio wa kujionyesha, sio wa kuja kwa sababu niweke attendance. Hapana, yeye anamsukumo, maisha yake yote ameachia kwa Mungu, anampa nafasi ya kwanza Mungu kwenye maisha yake kabla ya kitu chochote. Huyo mtu ni rahisi kuona mlango unatokea. Kwa hiyo la tatu hapa kuna wito wa kuwa mvumilivu. La tatu ni wito wa kuwa mvumilivu. Imani ya kudumu na kuvumilia. Some katika kitabu cha Waebrania sura ya 10. Kitabu cha Waebrania sura ya 10 na ule mstari wa 22. Waebrania sura ya 10 na ule mstari wa 22. Anasema, na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Kulishika lile ungamo lako, wito, kudumu katika imani na uvumilivu. Na katika kitabu cha Yakobo ile sura ya 5 mstari wa 7 hadi wa 10, kuna vitu vizuri ambavyo mtumishi wa Mungu ameviandika hapa yanatuhusu sisi. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Anasema, kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima ungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata atakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Nanyi vumilianeni, mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kuna karibia. Kuwa na imani ya kudumu na kuvumilia. Sasa hivi ulimwengu tulio nao, ipo nguvu ya aina tatu. Ipo nguvu ya kuzuia, ipo nguvu ya kushawishi, ipo nguvu ya kupinga. Na imeukumba dunia kipindi hiki, kwa sababu yaliyotabiriwa sasa yametimia. Ukitaka kuja uchumi, ukifanya hivi mara hiki, ukifanya hivi, alafu nchi imependeza. Kuna vingi vya kukuzuia. Simu inaweza ikakuzuia, tamthilia kwenye TV ikakuzuia. Unataka niangalie, nitaangalia hapo. Mwenzangu sasa, mama yangu we, nishachelewa, nitakwenda wiki ijayo. Umeshawishika. Rafiki yako anaweza akakuzuia. Tukiuliza sasa hivi idara zetu sasa hivi, sijui hapa, labda huko nilikotoka. Mimi nimeongoza chama cha mahali pamoja kwa muda wa miaka 6. Nimeongoza idara ya section kwa miaka 11. Nikiangalia nikipima ule moto wa wanawake tuliokuwa nao wakati ule, sasa hivi kidogo unapoa kulingana na nini yale tulio nayo. Mtu unaenda saluni unasuka nywele kuanzia saa 3 mpaka saa 9 jioni. Tena unaweza usimalize ukasukwa nusu hii, kesho unaenda kumalizia. Jamani, si mnawaona saluni eh? Na lazima tupendeze. Jamani, si lazima tupendeze? Jamani, si lazima tupendeze? Tupendeze. Tunataka afya ya kiroho na ya kimwili pia tuwe nayo. Sasa wewe, hivi vitu vyote ni vya kutuzuia, ni vya kutushawishi, ni vya kutupinga. Maana unaenda nanyi na kanisa. Huyo Mungu mnataka kumtia vidole machoni. Kila saa kanisa, mtakula kanisa, shauri zenu. Mimi naendaga tu. Ukiuliza kwenye ibada, alafu mtu mwenyewe ukiangalia nguo anazo mbili. Alafu ukiangalia yuko nyumba ya kupanga, eti kanisa, kanisa gani? Alafu sasa wewe ukiangalia ni kweli huyu anayekusema yeye ana jumba kubwa liko pale, ukiangalia alafu wewe uko nyumba ya kupanga na ukifikiria hata kodi huna. Umeshazuiliwa. Lakini kama una mkazo sahihi na Mungu unayemtumikia unamjua, aliye juu ya hali zote, vitu vyote na watu wote, huyu unayemtumikia ambaye ahadi zake ni msingi imara kwa ajili ya maisha yetu na yenye uhakika, wala hata kuzuia mtu, hutashawishika na kitu chochote, hutakubali. Utadumu katika imani na uvumilivu. Wito wa uvumilivu. Kuna vitu vingi vinaweza vikakutoa kwenye utumishi, na hata kipindi hiki tunashindwa hata kusema shuhuda kwa watoto wetu kwa sababu ni ngumu, na sisi tunaona aibu kuzisema. Wanasema mavi ya kala yanuki. Sasa tunaambia enzi zetu sisi, enzi zenu sasa simpo, kwani mmekufa? Eti jamani, kuna maana tukisema enzi zetu sisi?
Haina maana hata kidogo. Ni kwamba ni kweli kuna mahali tumetoka, tumepoteza kitu. Kwa hiyo lazima tuwe na wito wa uvumilivu. Ufikiri kabla hujatenda. Usiwe mwepesi wa kuchukua hatua. Wanasema kukurupuka. Pasenti kubwa ya wanadamu sasa hivi tunakurupuka. Wakati mwingine mtu hajatulia hata muulize Mungu, kaisha kurupuka, yuko polisi anashtakiana na jirani yake. Hajamuuliza hata Mungu nifanyeje juu ya hili. Hajasimama kwenye avae moyo wa Mungu juu ya mtu huyo. Hajauvaa. Kanitukana, naenda kwa mjumbe, naenda kwa serikali za mitaa. Sasa twende. Hauwezi kunichezea bwana eti kwa sababu nimeokoka. Kwani mimi nikiokoka ni mjinga? Twende. Hajatulia huyu mtu. Nasema ushinde ubaya kwa wema. Anasema adui ni ngumu sana. Mbariki anayekuudhi. Adui muombe, ni kazi. Hapa panahitaji wito wa uvumilivu na kudumu katika imani na uvumilivu. Ni kitu ambacho kinatakiwa tuwe nacho. Imani ya kudumu na kuvumilia. Kama tulivyoona katika Yakobo anasema mkulima analima lakini ndani kuna nini? Zaburi ya 119 mstari wa 162 anasema ana furaha inajaa ndani kama atekaye mateka. Yaani una furaha ya kitu cha tofauti. Ndio inakutia nguvu, wewe huoni shida. Na leo hajajibu, kesho atajibu, kwa sababu ni Mungu mwaminifu, mkweli na mwenye haki. Kwa hiyo nasimama na mkazo sahihi na kuwa mvumilivu, hata ikipita wiki, wiki mbili, wiki tatu, hata nishawishi mtu. Hapana, nitasimama katika wito wa kudumu katika imani yangu na uvumilivu, kuwa na mkazo sahihi. Shetani ni mtegaji, anajua jinsi ya kuingiza fikra sumbufu ndani mwetu. Ni mtegaji na tunawindwa. Yeye atafuti watu wengine, hawatafute wa nini? Wewe ndio mwenye uadui naye. Yeye hana shida na watu wengine, si watu vitu sumbufu ndani mwetu, hasa tunapopitia misimu migumu, tunapopitia misimu migumu ya uhitaji, ya kukataliwa, ya kubezwa, ya kufanya hivi. Kwa hiyo unakuta tunapopitia kwenye hiyo misimu tunasahau, tunaanza kujuta, tunaporomoka viwango vya kiroho, tunashindwa tena kudumu kwenye imani. Mama nani, mbona sikuona kwenye ibada? Mwenzangu, mwenzako nilishinda, nina mzigo mimi mwenzio, ukiniona pale nyumbani kwangu, yani hata leo nimekuja tu. Wewe unavyoniona hivi, mwenzako nimekuja. Useme nimekuja tu. Nilipaswa nije kwa sababu mimi majibu ya maswali yako hapa madhabahuni, hayako kwingine, kwa sababu sina msaada kwa mwingine. Msaada wangu ni huu. Anasema nawapenda wanipendao, kinitafuta kwa bidii wataniona. Na tunamuona kule Suleiman anaambiwa na babake, anasema ukimtafuta ataonekana, ukimwacha atakuacha. Tuna vitu vinatushika wakati mwingine na sisi kwa sisi. Shetani anaweza akapanda katikati yetu kwenye idara. Mama fulani amemkuta wanamsema. Jamani, sinawezekana eh? Hey, wakinisema mimi naringa, nasema lakini inabidi waniseme kwa sababu mimi nina mti, ni matunda ninayo, wanabomoa, wanatafuta matunda na kesho wananiona nadunda tu, niko kanisani na naimba vizuri. Sasa mwingine akisikia kidogo wamemteta, kimya, wiki mbili tatu hawezi kuja kanisani. Hajadumu na imani na uvumilivu huyo mtu, na hajamjua Mungu anayemtumikia, na hajaujua wito wake, na hajajua anatoka wapi anaenda wapi. Hajajua kwamba mimi ni msafiri napitaji, lakini kuna mahali ninakwenda huko nakokwenda. Kwa sababu wamemteta, wamemsema. Na sisi wanawake huwa tunapenda kuongea, tunapenda sana. Ni karama yetu. Kwa sababu ile mazingira yanayotuzunguka kama uongei huwezi, tunaongea. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo shetani wakati mwingine anaweza akapanda vitu katikati yetu. Tukapita kwenye misimu mgumu, kule kwenye familia tunakoishi, kule kazini tunakofanya kazi, ukapita msimu mgumu, ofisini wanakuchukia. Ukapita msimu, sasa hivi tunaingia kwenye misimu mingine ya sisi wenyewe kujitakia. Wewe kikiandikwa kikundi kinachokopa, wewe upo. Hapa kausha damu upo. Hapa kwa mama nani si wazuri upo. Hapa kwa mama Sabani upo. Hapo kwa mama Esther upo. Wakifungua kila kitu we mkoba upo. Sasa Ikifika marejesho utamkuta mtu anaomba yale maombi niliyosema kuonekana nje, hapa anabubujika rika ndapaka papo. Kama Mungu angekutafsiria, Mungu wangu mimi nakufa leo, ananifukuza ndani, mikopo imezidi. Nimepata kesi nyingi za ndoa, hata za wateule. Mwanamke aliyeokoka kabisa, wanapiga hodi, wanataka kubeba viti. Wanataka kubeba viti, amekopa. Sasa mbona tuna elimu? Kopa kwa malengo. Rejesha kwa wakati, si ndio jamani? Si ndio kanuni ya ujasiriamali? Alafu bahati nzuri tuna tunda la Roho. Si ndio? Tuna tunda la Roho la kiasi. Sasa wewe unajua umekopa milioni, huna hata kazi inayokuingizia 100,000. Unafikiri hiyo milioni utairudishaje? Mungu anapotuita anatupa akili ya ziada. Tuwe makini jinsi ya kwenda katika ulimwengu huu. Lakini hapo tunatembea na sisi tunalinga kwa sababu tuna utawala. Tunatawala ulimwengu huu, tunamwakilisha Mungu wetu hapa juu ya uso wa dunia. Sasa wakati mwingine tunaingia kwenye misimu migumu ambayo inatupelekea sasa Mungu yeye ni mwaminifu. Anachohitaji ni mwitikio wetu. Wakati wanapokutukana anaona. Wakati unapopata shida, unapoteseka anakuona. Wakati unaposumbuka yeye anakuona, lakini anataka aone mwitikio wako, je, ukoje? Na mwingine ukishaambiwa ugonjwa tu basi ugonjwa huo sasa tayari wewe yani unamuona Mungu kama wewe hujui kwamba wewe nitoe mikononi mwa Mungu. Ndiye aliyekuumba na huyo ndio anayemtumikia. Unakuwa mtu fulani umemkaribisha ndani, umemtandikia kitanda vizuri, umemwekea kila kitu, aise asubuhi unamkuta kalala hapa chini. Utamuelewa jamani? Sasa ndivyo Mungu wetu anavyotushangaa. Kila kitu ametuwekea vizuri. Tukipita kwenye misimu migumu, tunaondoka kwenye uvumilivu. Tunahangaika, tunaenda kwingine. Kuna vitu ambavyo viko vitu hapa vichache kama muda wetu utaturuhusu. Wakati unapopita kwenye msimu imani ya kudumu na kuvumilia, kitu cha kwanza ni kuitikia jambo hilo kwa moyo. Limetokea ndio, liitikie kwa moyo. Wengine tukikumbwa na misiba ya mfululizo, mtu anachanganyikiwa. Mtu anachanganyikiwa. Lakini hili jambo liitikie kwa moyo. Na ni rahisi kulisema kazi ya Mungu haina makosa, lakini ni vigumu kulipokea kwenye moyo. Ukasema Biblia inasema tufurahi katika kila jambo. Anasema alijamkuta we. Kwa hiyo mtu anavaa msiba, anatembea na msiba. Na ni mtu ameokoka. Alikuwa mwimbaji mzuri, haimbi tena. Alikuwa mwana WWK mzuri, haiko tena kwenye ibada. Kwa sababu msimu wa msiba, mimi sasa hivi nimeshakuwa mjane. Alafu Biblia inatuweka pazuri, yani akifa mwenzako umetongana naye amekwenda, wewe umejisajili ndoa na Mungu. Tena wewe mjane ndio mzuri kabisa. Unapewa utumishi wa kuzidi wote. Sasa unakuta katika misimu kama hii, ili jambo liitikie jambo hili kwa moyo kwamba ninaye Mungu. Fulani kanisema natakiwa nifanyeje? Hapa wamenibeza, natakiwa nifanyeje? Kitu fulani nataka nikifanye, lakini mbona Mungu anajua? Sina uwezo, lakini kutokuwa na uwezo, wametaja michango, mimi hakiwezi kunizuia ibada. Maana Mungu ananijua jinsi nilivyo. Hakiwezi kunifunga chochote. Kwa hiyo katika uvumilivu wako itikia jambo hilo kwa moyo. Na la pili, kuwa tayari kupoteza matakwa yako. Kuwa tayari kupoteza matakwa yako. Unataka eti wakupende, unataka wakusifie, unataka waseme umefanya vizuri. Mimi nikifanya unisifie usinisifie, yupo aliyenisifia. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Sitaki sifa za hapa. Mimi najulikana na Mungu hata nisipojulikana duniani. Jina langu limeandikwa kule mbinguni. Ni rahisi kuimba jina langu liko kule, jina langu, lakini liimbe kwenye moyo uone maajabu.
Kwamba majina ya watu yameandikwa duniani yataishia duniani, yameandikwa kwenye vitabu vikubwa yataishia duniani, lakini mimi la kwangu liko mbinguni. Na zaidi na zaidi, mimi nimeandikwa kwenye vitanga vya mikono wa Mungu wangu. Hii ndabosa ya Isaya 49 mstari wa 16. Tumeandikwa tumechorwa. Yaani hapa yeye anakuona hivi. Kwa hiyo wewe poteza matakwa yako wakati wa msimu mgumu, uwe na uvumilivu upite kwenye shida. Kuna kipindi nilipita kwenye msimu sikuwa na hela. Na mimi na watoto wadogo, nilikuwa na watoto wadogo wakati ule. Msimu nimeamka asubuhi, sina hela, sina chakula, hela haipo. Nimeenda posta wakati ule, posta zetu, hela hamna. Mungu wangu, what to do sijui. Niende kuomba nimzalilishe Mungu wangu. Alafu alinijua nilikuwa nafanya kazi, nikaombe kwa nani sasa? Sina. Viharage vilikuwepo kidogo kidogo, naanza maisha, nikavipeta, nikavichemsha, nikatia chumvi, watoto wakaja na sahani self service nikawapa. Wakakaa pale watoto wangu wanakula wanafurahi. Mimi hicho cha kwanza nikaona muujiza kwamba hawajaniuliza mama leo msosi maharage tu. Hawakuniuliza. Nikaona ni muujiza. Nikaingia kwenye sifa. Kamtukuza Mungu. Mungu wa juu. Kafika jioni hivi maharage vimebaki, nikawachotea tena. Watoto wangu wakala, nikaona wanacheza, nikahesabu ni muujiza. Nikaenda kwenye shukrani. Ukiwa kwenye msimu mgumu, poteza matakwa, jaa maombi ya shukrani. Maombi ya shukrani yanamtoa mtu kwenye kutoweza, yanaondoa vikwazo vilivyo mbele yake, vyote vinayeyuka. Sasa unajua wakati mwingine tukiwa na msimu tunataka tugangane na huo msimu. Unapogangana nao unaendelea kuwa mkubwa. Huwezi kutoka, inatengenezwa kichuguu namna hii. Mimi nikaingia kwenye sifa. Kajifunza sifa. Sifa si ndio anakweti Mungu wangu, si ndio namwalika duniani. Mimi nikamsifu nikamshukuru kwamba hapa, kamshukuru hapa watoto wangu wamekula maharage hawajauliza. Kweli? Mama leo vipi? Maharage yana ugali, yana ubwabwa. Kamshukuru Mungu. Nikiwa kwenye kumshukuru inafungua mlango asubuhi, naona gari linakuja, linaingia gari zuri. Naona watu teremsha mikungu ya ndizi, naona watu teremsha maharage madebe. Naona mimi mama. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Kwani usitamani Mungu ndipo palipo simama muujiza wako. Hapo hapo. Hapo unaposema unakata tamaa, mimi hapa, nimeomba kazi, mimi ofisi zote kila nikienda. Hapo unapotaka kushindwa ndipo Mungu anatenda muujiza. Kwa hiyo lazima kuwa tayari upoteze matakwa yako. Ilibidi niyapoteze, watoto niwapike maharage alafu mimi nisile. Na kaa watoto wa kila mimi nikaingia kwenye shukrani kwamba ile kuokota maharage hiyo ni muujiza mkubwa, watoto hawajaniuliza. Na la tatu, kudumisha nia njema katika wito wako. Dumisha nia. Sema kuna kukubeza, kuna kukukataa, kuna magonjwa yanapita, kuna misiba, kuna kupungukiwa. Kulikuwa nataka kile lakini sijakipata, lakini kwa sababu nina Mungu wangu yupo juu ya hali zote, vitu vyote, alafu ananiona, ameniandika kwenye vitanga vya mikono yake, jicho lake likwao wamchao, wale wangojao fadhili zake. Zaburi ya 33 mstari wa 18, jicho lake likwao wamchao. Unavyomngoja ni jinsi gani ili jicho lake likuelekee. Kwa hiyo unadumu kwenye nia katika wito wako. Vitatizo vidogo vidogo haviwezi kuninyima ibada, haviwezi kuninyima kujumuika na wanawake wenzangu, haliwezi kuninyima eti kwa sababu nilikuwa kwaya hapa wamenisema mimi nasusa nakimbia. Lazima nikubali. Najua kwamba ninatengeneza mambo yangu, ndio safari yangu. Haya ninayoamini, haya ndio naingiza kwenye matendo, ndio anayeniandalia huko na kukwenda huko. Hapo ikifika Mungu anajivuna na wewe, anaangalia umekusukuma. Unajua vitu vingine sio kila jaribu la shetani. Unajua tumezoea Pentecost. Toka shetani katoka wapi? Wewe kila siku shetani katoka wapi? Kende wapi? Wakati mwingine ni kipimo. Kwani Yusufu amefungwa gereza alikuwa amekosa? Toka kila jaribu hapana.
Lazima yakukamilishe. Ndio maana katika kitabu cha Yakobo anasema tufurahi tunapoanguka kwenye majaribu mbalimbali, yanatutengeneza saburi, yanatutengenezea uvumilivu katika wito wetu, halafu yanatuandalia taji kule mbinguni. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Kuna taji, kuna walioitwa, kuna walioteuliwa, kuna taji ya uaminifu huko mbinguni. Sasa Mungu anakuangalia mwanae, anasema ufanye hapa ni mtihani, fanya tu, halafu unapita. Kuna wenzetu wanasema lugha nzuri ya Kiswahili, anasema ni mitihani, tuko kwenye mitihani. Sasa sisi wa Kristo ilikuwa wateule, inabidi tuliseme sana kwamba ni kama mtihani tu, lakini mimi baba yangu ananiona niko kwenye chumba cha mtihani hapa, baba yangu, lakini nitakacholinda nia yangu kwenye wito wangu sitabadilika. Wakati mwingine kinachotutesa ni fikra sumbufu, halafu tunaingiwa na woga, hofu, giza linafunguliwa. Wamekupima wanasema tuna dalili za kansa, wewe umeshaitengeneza kansa tayari na umeshajiandaa kufa. Maana hata ukichoma mionzi rafiki, wamenipima giziwa, wamesema lina dalili. Kwa nini uende huko haraka? Jehova Rafa anasema jina lake ni Mungu aponyaye, alafu sisi watumishi wake ni chakula chetu, si ndio? Dumu kwenye uvumilivu, alafu mkamate, mng'ang'anie, dumu kwenye nia njema na wito wako. Mimi alisiji siku hizi mwenzangu, mimi ziwa tena unatunga, kesho ndio linazidi, kansa inaendelea. Kumbe ungekataa pale pale. Haleluya. Haleluya. Kwamba Mungu tunaye ni Mungu mkuu. Na la nne, kuwa na moyo wenye toba. Kipindi hicho tuna mwili. Huu mwili tulio nao. Kweli mimi ni mwanadamu, si ndio jamani? Kile nitakachotumikia mimi ni juu. Baba mfalme wa falme nisamee, ni mwanadamu. Nina tabia za mwili, hizi zipo. Nimekosea, nisamee Baba. Nisamee pale nilipowakosea, wasamee na wao waliponikosea. Tutengeneze ili sadaka zangu zisikataliwe. Tutengeneze. Unakuwa na moyo wa toba. Mtu mwenye moyo wa toba si mwepesi wa kukwazika, si mwepesi wa kususa, si mwepesi wa kuwa na maamuzi ya papo papo kulipuka, si mwepesi. Ndio maana unaweza ukakuta kwenye nyumba za wateule wanapambana hapa, anatukana mtu wa dunia na mtu wa Mungu anatukana. Kelele kwenye nyumba kule. Wasema sasa, sasa huyu unamdhalilisha Mungu. Kwa hiyo uwe na moyo wenye toba. Wakati mwingine tukubali. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12 hadi wa 16. Muda wetu umeisha. Wakolosai, kitabu cha Wakolosai. Uwe na moyo wa rehema, moyo mwepesi unaoachilia, moyo wenye huruma. Usiwe na moyo wenye kukakamaa. Hapana, mimi sikubali, nakwambia sikubali, sikubali. Hapana, hapana. Uwe na moyo wenye toba. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12 hadi wa 16. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Anasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, zaidi hayo yote jivikeni upendo, ndiyo kifungu cha ukamilifu. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukurani. Kujaa moyo wa toba unapopita kwenye kipindi cha mpito. Na mwisho, uwe ni mtu mwepesi wa kusamehe na kuachilia. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wengi tumefungwa kwenye gereza la kusamehe. Gereza la kusamehe ni gereza kubwa linalowapata watu wengi sana, hata katikati ya watu wa Mungu. Unaweza unaona anasalimiana hivi, mwingine anamsalimia hivi, mwingine anamsalimia hivi. Uliwahi kuwaona eh? Alimkwaza mwaka jana, mwaka juzi. Tuko duniani, ni wasafiri. Hata vitoto vikicheza vinakanyagana, si tunakanyagana jamani eh? Mpaka mapacha huku tumboni nao watu wanakanyagana huku tumboni. Tunakaa kwenye mazingira bado tuko duniani. Uwe ni mwepesi wa kusamehe kama babako alivyokusamehe. Wasamehe watu wanaokukosea haraka, ili usifunge sadaka zako, usifunge maombi yako, maana ukiwa na kisasi huwezi kuomba. Wengi tunaikabili madhabahu kwa nia isiyokuwa sahihi. Kwanza lazima nitengeneze mahusiano yangu na Mungu yakoje ninapotaka kuja kupata jibu hapa, maana ndipo penye kujibiwa.
Hapa ndipo mahali ambapo Mungu anijibu, Mungu ajibu maswali yangu, Mungu anisikie. Sasa unakuja huna mahusiano mazuri, umembeba mtu mgongoni. Na wakati mwingine maombi yanaharibika, huwezi tena kumsikiliza Roho Mtakatifu. Anataka uombe nini? Utaombea lile lile, miaka nenda miaka rudi, unaingia kwenye liturujia. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunarudi kule kule. Maria mwana wa Mungu atusamehe wakosefu, saa ya kufa kwetu, yale yale. Kwa hiyo tuwe ni wepesi wa kusamehe. Nikijua nimemkosea mwenzangu, najua ni kitu kimefunga hata madhabahuni nisiingie, lazima nijitahidi, kama nilivyosema, jitahidi. Nijitahidi huyu mtu kumsamehe. Nafanyaje? Mimi namkimbilia, namsalimia. Mimi nakimbilia, naungana naye. Hata kama mtaani nakaa amenikosea na nitukana vyovyote vile, lakini kikaa mimi nataka kwenda kuikabili madhabahu, nitakwenda kwa mama fulani, nitamuomba msamaha hata pamoja na kwamba amenitukana, ili nitengeneze maisha yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Usinipite Mwokozi Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Oh Yesu, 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 unisikie. Baba, unapozuru wengine, jioni ya leo usinipite. Oh, kiti chako cha rehema, Mungu wangu na kitazama, magoti magoti napiga pale ili mimi nisamehe. Oh Yesu, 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 oh Mwokozi unisiki. Baba, unapozuru wengine, jioni ya leo usinipite. Oh, mimi sina ya kutegemea ya Mungu wangu ila wewe tu, na uso wako uwe kwa yangu. Haleluya, na kuabudu. Oh Yesu, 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 oh Mwokozi unisiki. Baba, unapozuru wengine, jioni ya leo usinipite. Oh, umfariji fariji peke yako. Haleluya, sina mbinguni na wala duniani popote. Haleluya, Bwana mwingi. Oh Yesu, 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 oh Mwokozi unisiki. Baba, unapozuru wengine, oh jioni ya leo usinipite. Oh Yesu, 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 unisiki. Baba, unapozuru wengine, oh jioni ya leo usinipite. Tumpazie Bwana sauti Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mfalme uishiye na kutawala, Mungu wa pekee uliyetamalaki.
Uliye juu ya hali zote, vitu vyote na watu wote, ni wewe na wala si mwingine, na uwepo wako katikati yetu ndio palipo na chimbuko la kila jambo. Tunajua hakika ni nyakati za mwisho, lakini uwepo wako katikati yetu, e Bwana, matoe mikononi mwako, Mungu wa mbingu na nchi, tufinyango tuweke kwenye umbile unalolitaka. Asante jemedari mwaminifu Rikiro Ndorobosaya na Bosaka. Asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya binti huyo, asante kwa ajili ya baba huyo, asante kwa ajili ya kila moja, Mwokozi wangu na umeona sai ripa papa pasika kakanda ila bobo bobo bobo. Oh, mfalme Rikia na bobo rikia na bobo, ni wewe uliyesema haja zetu zijulikane na wewe. Tunakupazia sauti majira haya, e Bwana, maana tunajua umetakabali hekalu lako, umetulia Mwokozi uishie, na wewe ulisema haja zetu zijulikane na wewe. Ione haja ya mama huyu, ione haja ya binti huyu, ione haja ya familia, ione haja mfalme Rika, ione motaka saka. Ulisema tukutishe wewe fadhaa zetu, tunayo masononeko Mwokozi, tunayo fadhaa kwenye mioyo. Baba Mwokozi uishie, tunakupa mioyo yetu ili macho yetu yapendezwe na njia zako. Gusa moyo wa moja moja, fanya operesheni, maana ulisema utaondoa moyo wa jiwe, utaweka moyo wa nyama. Tusaidie, maana awezaye kutoa ndani wewe, e Bwana. Kusanyiko lako naliweka chini ya mkono wako uliotukuka, maana wewe ni mwema, ni mwaminifu na ni mkamilifu, hujawahi kubadilika na utabadilika, Mwokozi wangu. Ukisema unatenda, ukiahidi unatimiza. Ninakuamini Mungu wangu kwamba jioni ya leo unahusika na kila moja. Wanyonge watie nguvu, wadhaifu waimarishe, wagonjwa waguse, waponye kwa jina Yesu, kwa sababu wewe ni Mungu wetu na Baba uponyaye. Nami mjakazi wako najiachia mikononi mwako Jehova, kama ulivyonitumia, siugusi utukufu wako, bali katika kila jambo na kila tendo jitukuze, maana uliitwa Mungu wa mwenye haki ni pale ulipotenda. Baba, nashuka napomoka Jehova, sifa, heshima na utukufu vikurudie, kwa sababu vinakustahili. Ni katika Kristo Yesu uliye Bwana na Mwokozi wetu nimeomba nikiamini, amina. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Karibu kiongozi wangu.